Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mwenda zake Agnes Wanjiru anadaiwa kukutana na mauti yake mikononi mwa mwanajeshi wa Uingereza maeneo jirani na kambi ya wanajeshi wa Uingereza nchini Kenya, eneo la Nanyuki, miaka 7 iliyopita, na kufikia sasa bado haki ya Agnes haijapatikana. Hii ikiwapelekea ndugu, jamaa na marafiki wa Agnes kuandamana katika barabara za mji wa Nanyuki nchini Kenya.
Yule mwenzetu Shiro mwenye aliuliwa Lions Court, at least sababu serikali ya Kenya haikufuatilia isipokuwa tu fenye ilitoka Amerika ndio tumechua imefuatilia. Amerika ndio wamefuatilia hii story ndio tukaiele. At least haki itendeke, watu familia ya huyo msichana at least na mtoi wake, haki ya huyo msichana itendeke.
Kufuatia kufichuliwa kwa sababu ya kifo cha Agnes Wanjiru aliyeuawa mwaka 2012, waliofanya kazi na marehemu sasa wanataka haki kwa familia ya Agnes, wenzake wakiitaka serikali ya Kenya ishirikiane na serikali ya Uingereza kuhakikisha aliyemuua Agnes anachukuliwa hatua za kisheria.
At least we hope the government will do some follow-ups. Haki ya huyo mtoto itendeke kwa sababu alipoteza mzazi akiwa mdogo. Haki yake itendeke, at least tutaona justice imeprevail. Tuwezi hukumu ma British Army wote because they are our partners in our business pia, lakini tunajua si kila mtu, tujazaliwa na mama moja. Hata huku Kenya tuna wale wazuri na wale wabaya. So my word, final word is to say respect our work.
Tena tena ningeshukuru kama hiyo haki ingetendeka ya huyo msichana, ningefurahi sana juu aliachaga katoto kadogo. At least Mungu amekawezesha. Kwa hiyo riziki kidogo huwa watu wanatoa toa wanakapelekea. At least kamefikisha 9 years, but he is still a baby, ni mtoto bado. Kwa hivyo at least hata kama hao watakuja wasaidie, tunataka sana wakuja kwa hiyo familia.
Tena.
Niyo tu tunaomba
Kabisa.
Tunasikia wamekubaliana na mambo ya huku. Sisi hata tungetaka tuwasaidie hiyo familia, si maneno mingi. Juu hata tukasema ni kusukumana na maneno mingi, sisi hapa tutashindwa. Na labda nao that is a poor family. Waende tu waongee nao. Sisi sana sana kwanza hiyo wao watoto wakae kulingana na venye hata tuliona kwa TV ni watu hawaja, they are not well. They are not well. Sasa at least wakae maisha mazuri, wajengewe something like that. Wenye walifanya hiyo kitendo wao wako huko.
Familia inasema kuwa tangu kufariki kwa Agnes wamekuwa wakiishi kwa dhiki, hasa mwanawe wa miaka 9, wakiitaka serikali kuwapa usaidizi wanafamilia. Agnes aliuawa na mwili wake kutupwa kwenye pipa la maji. Haya yamewekwa wazi na gazeti la New York Times nchini Uingereza baada ya mwanajeshi aliyekuwa rafiki na mwanajeshi anayeshukiwa kufanya mauaji kufichua haya wakati akifanyiwa mahojiano na gazeti hilo kule Uingereza. Dennis Chisaka, Watetezi TV, Nairobi.